CAF yaitesa Simba kwa dakika 630. Mpaka sasa msimu huu klabu ya Simba haijashinda mchezo wote wa kimataifa kwa maana ya kuwa hajaonja ladha ya ushindi kwenye mechi zote saba kuanzia hatua ya kwanza. Simba wamefungwa moja na kutoka sare kwenye mechi. Hii ni rekodi mpya ya timu hiyo kwenye historia yao tangu walipoanza kucheza mashindano ya kimataifa. Simba walianza kutoka sare ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya Power Dynamos ya Zambia, kisha wakaja wakatoka sare ya bao 1-1 na Dynamos wakiwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo Simba wakatoka sare mabao 2-2 dhidi ya Al Ahly kwenye mechi ya mashindano ya African Football League wakiwa Dar es Salaam, na walipoenda Cairo Misri, timu hizo zilifungana sare bao 1-1. Waliporejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika walianza kwa sare bao 1-1 wakiwa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. Hali iliendelea kuwa ile ile hata walipovaana dhidi ya Jwaneng Galaxy wakitoka suluhu, huku wakipoteza kwa mara ya kwanza msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca wakiwa ugenini. Tatizo la Simba msimu huu, safu ya ulinzi imeonekana imekuwa ikifanya makosa mengi sana ambayo imekuwa yakitoa nafasi kwa wapinzani kupata mabao. Safu ya ushambuliaji kwa sasa haitoi nafasi ya kuamini kuwa muda wowote inaweza kupata bao. Utulivu mdogo, umakini mdogo na hata ubunifu hakuna. Mechi ijayo watacheza na Wydad Casablanca Disemba 19 mwaka huu, na kisha watakwenda Ivory Coast kurudiana na ASEC Mimosas na watamalizana na Jwaneng Galaxy hapa nyumbani. Simba ngoma nzito haijashinda dakika 450. Ngoma ni nzito ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kukomba dakika 450 katika mechi zote tano za ushindani bila kuambulia ushindi. Ikumbukwe kwamba mara ya mwisho Simba kuambulia ushindi ilikuwa ni Oktoba 28 mwaka huu, ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba bao 2-1 dhidi ya Ihefu. Ni Jean Baleke alifunga bao la kwanza na lile la ushindi lilifungwa na Moses Phiri. Baada ya hapo Simba haikupata ushindi. Novemba 5 ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba bao 1 dhidi ya Yanga mabao 5. Novemba 9 ubao wa uwanja wa Uhuru ulisoma Simba sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo. Hizi zote zilikuwa mechi za ligi. Katika anga la kimataifa ilikuwa hatua ya makundi Novemba 25, ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Disemba 2 Jwaneng Galaxy ilitoka draw ya 0-0 dhidi ya Simba, na Disemba 9 ilikuwa Wydad Casablanca bao 1-0 dhidi ya Simba. Huu ulikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi tano mfululizo za ushindani ambazo ni dakika 450 hawajashangilia ushindi zaidi ya kuambulia sare kwenye mechi nne na kuyeyusha pointi katika mechi moja. Safu ya ushambuliaji ya Simba inayoongozwa na Baleke ni mabao matatu ilifunga, huku ukuta unaongozwa na Henock Inonga uliokota jumla mabao 8. Kituo kinachofuata ni Disemba 15, mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa mrithi wa mikoba ya Roberto Oliveira Abdelhak Benchikha kuongoza katika ligi ya ndani. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na comment.